أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، تفكر هل الدنيا وما فيها جميعا سوى ظل يزول مع النهار. تفكر أين أصحاب السرايا وأرباب الصوافن والعشار، وأين الأعظمون يدا وبأسا، وأين السابقون لدى الفخار، وأين القرن بعد القرن منهم من الخلفاء والشم الكبار، كأن لم يخلقوا أو لم يكونوا، وهل حي يصان عن البواري. Ndugu zangu Waislamu, turegesheni shukrani za dhati kwa aliyetuumba na anayeturuzuku, naye ni Allahu Jalla Jalaluhu. Kadhalika tumswalieni bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye ndiyo sababu ya sisi kuongoka na kuwa Waislamu. Tukiwa tuendelea na darsa yetu ya Tabaraka Dhul Ula, tukiwa katika harufu ya re, katika baiti za leo tano, mwenye kitabu Mwenyezi Mungu amrehemu ameanza kwa kutuambia hali dunia, je, haikuwa hii dunia wama fiha jamia, na vilivomo kati ya ndani ya dunia vote, siwa dhillin, isipokuwa ni kama mfano wa kivuli, yazulu, kinachoondoka kivuli hicho, maan nahari, pamoja na mchana. Tafakkar, fikiria, aina ashabu saraya, wako wapi watu wa vipote, wa arbabu sawafini, na watu wa farasi wenye kusimama kwa miguu mitatu, wal ashari, na ngamia. Wa aina al-a'dhamuna, na wako wapi wale wakubwa, yadan, kwa nguvu, wa ba'san, na ushujaa. Wa aina sabiquna, na wako wapi waliotangulia, lada alfakhari, wenye fahari. Wa aina alqirnu, na wako wapi kufu yao kwa ushujaa, baada alqirni, baada ya kufu yao kwa ushujaa, minhum, miongoni mwao, min alkhulafai, nao ni makhalifa, washummi alkibari, na mabwana wakubwa. Kaan lam yukhlaqu, kana kwamba hawakuumbwa, au lam yakunu, au hawakuwa. Wahal hayyun, na je kuna kilichoko hai, yusanu, kikahifadhiwa, anil bawari, kutokamana na kufa. Hizi tulizozitafsiri ndiyo baiti tano ambazo tutajaribu kuzizungumza leo ili tuyapate yale ambayo mwenye kitabu amekusudia kutuwezea nayo.
Mwenye kitabu ameanza kwa kutujulisha jambo ambalo sote twalijua. Ameanza kwa kutuambia hali dunya wama fiha jamia siwa dhillin yazulu ma'a nahari, haikuwa hii dunia pamoja na vilivyomo katika dunia vyote isipokuwa ni kama kivuli tu, kivuli kitakachoondoka baada ya mchana kuisha. Jana alipokuwa mwenye kitabu akituelezea ubaya na uchache na uduni wa dunia, tulitoa mifano tukasema dunia imepigiwa kila sampuli ya mfano. Kwengine dunia imeitwa ni kama kivuli, kwengine dunia imeitwa ni kama mwenye kusafiri, kwengine dunia imeitwa ni kama ndoto. Sasa na yeye ameregea katika kutukumbusha lile lile, ameifananisha dunia na kivuli, atuambia hali dunia wa ma fiha jamia, haikuwa hii dunia na vilivyomo ndani ya dunia vyote vilivyomo ndani ya dunia si wa dhilli, ni kama mfano wa kivuli tu, yazulu, kitaondoka kivuli hicho, maa nahari, baada ya mchana kuisha. Siku zote kile kivuli ni mchana ukiweko, mchana ukiweko ndio utaona na vivuli vinatokeza. Mchana ukiondoka na vivuli navyo vimeondoka. Ndiyo mfano aliyotupigia katika dunia, kwamba dunia pamoja na vilivyomo ndani ya dunia vote, mfano wake hauwezi fananisha na kitu, ni kama mfano wa kivuli. Bali Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu katika ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, Mtume atujulisha kwamba hii dunia kwa Mwenyezi Mungu hailingani sawa na ule ubawa wa nzi. Lau ingelikuwa dunia, lau kanat dunya ta'dilu inda Allahi janaha ba'udha, ingelikuwa dunia kwa Mungu yalingana na ubawa wa nzi, ma saqa minha kafirun sharbata ma, kafiri asingelikunwa tama la maji, asingelipata maji ya kunywa. Lakini kwa kuwa hailingani dunia na ubawa wa nzi, ndiyo maana kafiri akapata maji ya kunywa. Lao ingelikuwa yalingana asingekunwa, lakini hailingani, ndio ukaona yuano. Kwa hiyo dunia kumbe hata hailingani na ubawa wa nzi. Ndio Al-Hasan ibn Ali radhiallahu anhu alikuwa sana akipenda kusema, ya ahla ladhati dunya la baqaa laha inna ightiraran bidhillin zailin humqu. Ya ahla ladhati dunya, enyi munaofuata ladha za dunia, la baqaa laha, dunia ambayo haitobakia. Enyi munaofuata raha na ladha za dunia ambayo kamwe haitobakia, inna ightiraran, hakika kudanganyika, bidhillin zailin humqu, kudanganyika na kivuli kinachoondoka ni ujinga. Yani hii dunia tukikubaliana sote kuwa ni sawa na kivuli itaondoka, basi tutakapodanganyika na dunia hii, huo ni miongoni mwa ujinga. Sasa mwenye kitabu ameanza kwa kutukumbusha kuwa hakuna kitakachobakia katika dunia hii. Kwa hiyo hakuna budi, ndugu yangu Muislamu, ni lazima kila mmoja ajipinde katika kuivunja dunia, kuivunja. Kila mmoja aiamirishe akhira yake kwa kutumia uchaji Mungu wa kumcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, walal akhiratu khairul laka minal ula, akhira ndiyo bora kuliko dunia. Akhira ndiyo bora kuliko dunia.
Bali sehemu nyingine Mwenyezi Mungu awakumbusha wale ambao wanaifanya hii dunia ndiyo biashara, yani hii dunia ndiyo kila kitu chao, hapa duniani ndio washafika, washamaliza wao. Mwenyezi Mungu atuambia ulaika alladhina ishtaraw alhayati dunya bil akhirah, ulaika alladhina ishtaraw alhayata dunya bil akhirah, wameununua uhai wa dunia kwa akhira yao. Yaani wamechukua akhira wakaifanya ndiyo bei, wakanunulia nao dunia. Wakati wengine wamechukua dunia wakaifanya ndiyo bei ya kununulia akhira. Kwa hiyo duniani hapa hawataki chochote, duniani hawana haja na lolote, wao haja yao ni akhira. Sasa wale waliouza dunia kwa ajili ya kununua akhira, hawa ndio wamefaulu. Wale walioiuza akhira wakanunua dunia, hawa wamefeli. Aendelea mwenye kitabu kutukumbusha, asema tafakkar aina ashabu saraya. Ukitaka kujua kuwa dunia haibaki, ilikuweko kabla wewe hujakuja, na itamalizika ukiwa wewe hauko. Itamalizika ukiwa hauko. Ulikuja ukaiona hapa, halafu utaondoka. Mwenye kitabu atuambia, hebu fikiria, kama huamini utaondoka, hebu fikiria wako wapi wale waliokuwa na vipote, yani wale waliokuwa na magrupu magrupu, wanaweza kwenda mahali kwenye vita, wanaweza kwenda huku, wako wapi? Kumepita watu wangapi wa sampuli hiyo? Watu ambao Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu aliwapatia ushujaa. Mashujaa wangapi waliopita, ambao leo tukiwataja tutataja kama historia tu, utaona kama ambaye ni ngano, lakini wako wapi wale mashujaa waliopita? Wa arbabu sawafini wal ashar, wako wapi wale waliokuwa wana wale farasi wenye kusimama kwa miguu mitatu? Yani wale mafarasi pia wametofautiana. Kuna wale mafarasi wa kwenda nao vitani, kuna mafarasi wa hivi, wale mafarasi wenyewe pia hawafanani. Sasa watu ambao walikuwa wanamiliki wale farasi wenye uwezo wa kusimama na miguu mitatu, ambao ni farasi wa thamani tuseme, ni farasi ambao wanaonesha hawafanani na wale wengine, na wao pia wako wapi? Walipita katika dunia hii, dunia ambayo mimi na wewe leo tulipoiona tukaona kama ambaye sisi ndio wa kwanza, na tukaona tuna uwezo wa kukusanya kila kitu. Kumbe kulipita watu katika ulimwengu huu. Mwenye kitabu atutaka tufikirie, tuwakumbuke wako wapi watu hawa. Arbabu sawafin, watu waliokuwa na mafarasi wa kusimama na miguu mitatu. Walishari, watu waliokuwa na mangamia kweli kweli. Hawa wote wako wapi? Wamekuja na wao pia wakawa kama sisi, wakaenda mbio, kisha vote walivyovikusanya wakaviacha. Ndiyo yule mwenye kuandika akasema, ara taliba dunya wa in tala umruhu wanala min ad-dunya sururan wa an'uma kabanin bana bunyanahu fa aqamahu falamma stawa ma qad banahu tahaddama. Ara taliba dunya wa in tala umruhu, anasema anayekwenda anayefanya pupa katika dunia, mimi namuonaje? Mimi hata Mungu akampa umri mrefu kiasi gani, mimi kuna design fulani namuona nayo. Wanala min ad-dunya surura wa an'uma, huyo mwenye kutafuta dunia huyo nakwenda mbio, hata Mwenyezi Mungu akampa furaha za vipi, Mwenyezi Mungu akampa starehe na neema za vipi, mimi kuna sampuli namuona nayo. Sampuli gani hiyo? Anasema kabani, mimi namuona kama mtu aliyejenga. Kabani bana bunyanahu, kama mtu aliyejenga jengo. Fa aqamahu, akalisimamisha vizuri.
Yani aelezea yeye anavyomuona mtu mwenye pupa na ulimwengu. Naona ni sawa na mtu aliyejenga jengo akalisimamisha likasimama. Falamma stawa ma qad banahu, baada ya kwenda mbio akalisimamisha, liliposimama vizuri, tahaddama, likavunjika lote. Amepata nini? Yani ujenge jengo mpaka lifika mwisho livunjike, kitu gani umepata? Mbio zako zimeenda bure. Ndio mfano wa dunia yote uliokusanya, alafu mwisho wake wayaacha. Yote ulioyaendea mbio mpaka ukawa huna wakati wa ibada, huna wakati wa kumsujudia Mwenyezi Mungu, alafu mwishowe uyaache. Basi mwenye kitabu anatujulisha kuwa tukaeni tufikirie, kuna watu kama sisi wamepita, watu wengi kama sisi, lakini leo wako wapi? Iweje wao wapite alafu sisi tukae? Sisi tuna nini cha ziada mpaka sisi ndio sasa tukite, tubakie hapa tusiondoke? Wao waliondoka. Kuondoka kwao ilikuwa ni ujinga au ni zao zimefika? Basi na sisi pia zetu zitafika, tutaondoka. Ndio Mwenyezi Mungu akatukumbusha katika Qur'ani, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila mmoja ataondoka kwa wakati, kwa mahala pake, kwa sampuli yake, lakini kila mmoja ataondoka. Bali Mwenyezi Mungu katika aya nyingine amwambia Mtume, sisi kabla yako hakuna mtu tuliyemweka milele. Kabla yako wewe Muhammad kuja, waliopita nyuma nani tumembakisha? Nani? Afa immitta fahumul khalidun. Na wewe Muhammad ukiondoka, wa nyuma tuliwaondosha, na wewe tukikuondosha, ummati wako wanatarajia wao ndo watabakia milele? Hakuna wakubakia. Tuko katika umri tuliokopeshwa, tuko katika umri tulioazimwa. Miaka 70, 80 ni nini? Hivi sasa tukipiga mahesabu tumemaliza miaka 30, miaka 35, 40 tushamaliza. Hatujui tuendako karibu kuliko tulikotoka, ama kukiwa karibu tunakokwenda, basi kumbe maisha ni mafupi mno. Ikiwa tuendako mbali, basi bado tuenda katika mateso pia, kwa sababu tutafika mahali leo tutatembea, alafu tutafika mahali kutembea kutaisha, tutaketi kitandani. Mwisho kuketi kitandani pia itakuwa hatuwezi, mwendo wapungua. Ulikuwa unaenda mbio, sasa huwezi kwenda mbio. Ulikuwa keti chini, waketi kwenye kiti, sasa ulikuwa watoka, huwezi tena kutoka, bakia ndani ndani, kitandani utalala. Ukilala basi stori zimeisha, zimemalizika. Kwa hiyo ikiwa huku tunakokwenda katika miaka tuliopewa na Mwenyezi Mungu mpaka sasa, ikiwa huku mbele tunakokwenda kufupi, basi huu uhai wa dunia ni uhai mfupi na hakuna atakayebakia. Na ikiwa tunakokwenda mkurefu, twaenda katika mateso, twaenda katika kufikia mahali kwa kuketi, kila kitu tufanyiwe, na tutafika huko. So, hakuna kwamba tutaona maisha tuliopewa ni maisha marefu. Tufikirieni waliotutangulia, kisha tutambue na sisi hatuwezi kubakia. Mwenye kitabu bado endelea kutukumbusha, asema wa aina al-a'dhamuna. Fikiria shekhe, wako wapi wale watu wakubwa wakubwa waliokuwa zamani, yadan, waliokuwa na nguvu, wa ba'sa, waliokuwa na ushujaa. Fikiria wako wapi? Masupapawa wangapi wamepita? Watu wangapi majabari waliokuwa katika ardhi hii leo wako wapi? Kuna watu walikuwa wakifikia mahali, wakitokeza mahala namna hii, watu wote wanababaika nyoyo zao, fulani amekuja. Sauti zilikuwa zao, nguvu ilikuwa yao, uwezo wanao, maaskari wanao, milki wamemiliki, kila kitu, lakini kisha wako wapi? Na lau wangelikuwa na uwezo wa kununua uhai wangeununua, wangelikuwa na uwezo wa kuyanunua maisha kwa pesa walizokuwa nazo wangeliyanunua maisha, wangelikuwa na uwezo wa kumzuia malakul maut asitoke na roho zao, wangelitumia majeshi yao kumzuia. Lakini wapi?
Wakati wako ukifika utayaacha yote unaoendea mbio hivi sasa, utapelekwa kule mbele ya Mwenyezi Mungu. Wale ndugu zetu walioko kule, kuna wanaotamani waregeshwe, wapate ingawa dakika 5 wamsujudie Mungu. Sisi tunazo. Ndio yule bwana mmoja amesimama mbele ya kaburi wakati yule maiti yazikwa, ikawa yasema, ya bana, wallahi huyu alikuwa hivi na hivi na hivi. Yule mmoja uko kando yake yamsikia, akamwambia basi huyu alipoteza, yani ali waste time, hakutumia time yake vizuri. Wewe usipoteze. Kama uko katika kaburi wazika na waona huyu nayemzika alifanya machezo haya, alifanya upuzi hunu, yeye ashamaliza, wewe bado. Tumia vizuri na wewe wakati wako kabla haujapotea kama wake ulivyopotea. Atuuliza, wa aina al-a'dhamuna yadan wa ba'sa, wako wapi wale viongozi wale wakubwa wakubwa waliokuwa na nguvu na waliokuwa na ushujaa? Wa aina sabiquna lada alfakhari, wako wapi wale waliotangulia waliokuwa na mambo ya fahari makubwa makubwa, wako wapi ndugu zangu Waislamu? Haya yote ni kwa mwenye kitabu atukumbusha kuwa ikiwa kuna watu walikuwa na uwezo mkubwa mkubwa na wameenda, basi na sisi pia tutaenda. Hakuna namna ya kubakia, hakuna. Hata ukenda ukajificha wapi, ule wakati ukifika utakwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Mwenye kitabu asema, wa aina alqirnu ba'da alqirni minhum, iko wako wapi wale waliofanana nao kiushujaa? Au ukipenda ziko wapi karne baada ya karne? Wameenda wapi hawa watu? Tunajua kuna watu wangapi wamepita kuanzia Nabii Adam mpaka leo. Kuanzia baba yetu Adam kuumbwa kumepita watu sampuli ngapi? Watu wenye ujuzi sampuli ngapi? Mashujaa, kila sampuli ya mtu amepita, lakini wote zao zilipofika wameelekea kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Ndio yule mmoja akaandika, aina Namrudhu wa Kanaanu, yuko wapi Namrudh? Yuko wapi Kanaan? Waman malaka al-ardha wa walla wa azal, wako wapi wale walioimiliki ardhi ikawa ana uwezo wa kukupa wewe cheo, mara shakufuta ameweka mwingine, shamfuta ameweka mwingine. Wako wapi wote hao? Hivi vyeo watu wanapeana, leo ni chako, kesho kitakuwa cha mwingine. Wakati kikiwa chako kitumie katika kumridhisha Allah, kwa sababu utakapokikosa na ulikitumia kwa njia isiyomridhi Mungu, basi maswali bado unayo, maswali bado unayo. Utakwenda kumjibu Mwenyezi Mungu. Ulipopatiwa uongozi ulifanya nini? Ulifanya nini? Kupita utapita, kwa Mwenyezi Mungu utakwenda. Kwa hiyo kile ule wakati unapoupata iwe ndio sababu ya kujikurubisha kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Anatuuliza mwenye kitabu, wako wapi waliotangulia wenye fakhri makarne na makarne, wako wapi? Min alkhulafai washummi alkibari, makhalifa, mabwana wakubwa wakubwa, wote wameenda wapi? Asema mwisho wa maneno yake, kaan lam yukhlaqu, ni kana kwamba hawa watu hawakuumbwa. Yaani tukiwataja leo ni kama hawakuweko juu ya hii ardhi ambayo sisi leo tuko. Imeketi kama Mwenyezi Mungu hajawahi kuumba watu kama hawa kabisa, au lam yakunu, au hawakuwahi kuweko katika ulimwengu huu, kana kwamba hawakuumbwa au hawakuweko katika dunia hii. Kisha mwenye kitabu auliza, wahal hayyun yusanu anil bawari, katika sisi tulioko hai ama vyote viloko hai, binadamu na wasiokuwa binadamu, yuko ambaye Mungu atamwacha asife? Yuko ambaye mauti yeye hayatomfikia? Nani? Hakuna. Kila mmoja katika sisi mauti atakufikia, kisha utageuka uwe ni historia kwa watakaokuja baada yako. Angalia wewe sasa, wanaokuja baada yako wakutajeje? Wakutaje vipi? Waseme wewe ulikuwa nani?
Waseme ulifanya nini, hiyo utaangalia wewe. Ukiona wakutaja vizuri, hautotajwa vizuri ila ufanye mazuri. Ukiona hutaki kutajwa vizuri, basi pia fanya mabaya ndio upate kutajwa kwa ubaya. Lakini kwamba tutaketi hapo ulimwenguni kama ambao sisi ndio tulioletwa na tutaketi milele, hichi kitu hakuna, ndugu zangu Waislamu, hakuna. Kama kuna watu ambao hawakutarajia kuwa wataondoka katika ulimwengu, ni wale waliokuwa na uwezo mpaka wakajaribu kutengeneza pepo zao hapa ulimwenguni, wale kina Irama dhati al-imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Hawa wote ni watu, ukisoma katika Qur'ani imejaa Qur'ani kutaja watu waliopita. Manake zile si story, ni usome uzingatie. Hawa watu walikuwa juu ya ardhi hii ambayo mimi niko leo, wako wapi? Wamekwenda kwa Mwenyezi Mungu. Wanatajwaje hawa? Vizuri au vibaya? Wanatajwa vibaya. Mimi sitaki kutajwa kama wao. Ufanye matendo mema utajwe vizuri. Hawa hivi sasa wanatajwa vizuri, na mimi nataka kuwa kama hawa. Ufanye matendo mazuri ili na wewe uje utajwe vizuri. Ndivyo hali inavyokwenda. Katika abiati za leo tano, mwenye kitabu Mwenyezi Mungu amrehemu ametuletea maneno mazuri ya kutuambia tufikirie, na kufikiria ni miongoni mwa ibada. Kufikiria ni katika sampuli za ibada. Hata yule bwana mmoja asema, mimi nilikuwa kila nikiingia msikitini alfajiri kwa ajili ya swala, namuona mtu amejifunika na shuka msikitini, alafu swala ikiwa karibu kuswaliwa yuatoka huyo yuenda zake. Kija alfajiri msikitini amejifunika shuka, swala bado kidogo, huyo yuenda zake. Asema siku moja maneno yakanitoka mimi, tabia gani hizi? Uje ulale msikitini mpaka swala tayari ndio wewe ufanye nini? Utoke. Ikawa limemkera lile jambo. Asema siku hiyo wakati nimeingia msikitini nikamuona pale, nikasema hebu ngoja nimsongelee karibu. Nilipomsongelea karibu nikamgundua yule bwana huwa halali, usiku mzima huwa yuko macho, yuwa muabudu Mwenyezi Mungu kwa fikra, yani yuwaketi yuwafikiria uumbaji wa Mwenyezi Mungu, yuwafikiria utendakazi wa Mwenyezi Mungu. Hizi ni sampuli za ibada, yani watumia akili yako katika kumfikiria Mwenyezi Mungu. Na aya sampuli hizi ziko tele katika Qur'an za kutuambia tufikirie, tutumie akili zetu katika kufikiria, na ndio mfumo aliokuja nao mwenye kitabu. Tukae tufikirie watu waliopita, mashujaa waliopita, wafalme waliopita, watu wenye nguvu waliopita, kisha alafu tuone na sisi hatuna budi tutapita. Ili tutakapojua kwamba tutapita, tupatilize kufanya yale ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Ifikapo siku yetu, basi tuwe tuondoka katika ile hali nzuri inayomridhisha Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, mpaka hapa tutakoma. Ikiwa tuliyosema ni mazuri ni taufiki ya Mwenyezi Mungu, na ikiwa tumekosea basi ni upungufu wetu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum. Salah.